Kidogo.
Kuhusu nini, Alvin?
Mambo yetu tu. Kwani kuna ubaya mimi na tukiongea?
Nimeshangaa. Maana huwa ni kama unanichukia vile.
Hapana bwana. Mimi wala hata sikuchukii. Sema ni hivyo tu, hatuna mazoea kivile.
Sawa, nakusikiliza. Tuongee. Sasa mbona unaniangalia hivyo alafu huongei? Ana, umerudi?
Habari dada. Hi babe.
Hi.
Nilimuita Shem. Nilikuwa nataka akanunulie dawa za mzee Charaza maana zimeisha.
Sasa dada, si ungenipigia tu simu tangu niko kule.
Niligafirika kidogo.
Sawa, nipe tu niende chapu, maana kuna duka hapo liko wazi.
Sawa.
Haukuwa na haja ya kufanya hivyo.
Tuna muda mchache tu hapa.
Nakupenda. Natamani turudie lile tendo nikiwa na akili zangu timamu.
We mzee, mbona unalia tu na huongei kitu? Kuna msiba au?
Mimi unijali sawa, hata ndugu zako kweli? Mdogo wako tumbo moja.
Acha mafumbo na kuzunguka Charaza. Ongea, umenitia nini hapa?
Alvin kaniambia kila kitu. Umemkosea sana Ana. Mimi nilizoea manyanyaso, lakini wewe umeshindwa hata kujali familia yako na kumjali mdogo wako Ana. Kweli?
Ni vizuri sana kama umejua kila kitu. Hata mimi nilikuwa nataka sana ujue jambo hili. Na kuhusu Ana, Alvin ndio ataamua yeye mwenyewe nani abaki naye. Mimi sina majibu.
Yaani kweli leo hii ndo nilipa haya? Umesahau nimekutoa wapi Aika?
Nilifuata fursa kwako baba. Unadhani mimi naweza nikakupenda wewe? Kweli mimi nikupende wewe?
Oh.
Wewe, hem niondolee uchulo wako bwana. Sasa utaamua wewe niendelee kukustiri au nikuitie ndugu zako waje wakuchukue.
Nikupikie nini? Unakaa kimya. Nisipokuhudumia unasema ninadharau.
Ni heri nife na njaa kuliko kula chakula chako.
Dharau sio? Baba una shukrani wewe. Da.
Sijui niseme nini.
Ah.
Karibu. Karibu sana.